Na namba tusonge mbele ni kwamba Joseph Onywera kutoka eneo la Kapio, kaunti ya Kisumu, amejishindia shilingi milioni 1 baada ya kubashiri sawa matokeo ya mechi kupitia mchezo wa bahati nasibu wa Superbet 247. Onywera aliye na umri wa miaka 64 alitumia shilingi 400 kubashiri mechi 11 na baada ya kujaribu mara 8 akagonga ndipo. Mfanyabiashara huyo ambaye ni mwendeshaji bodaboda ananuia kupanua biashara yake ya ukulima wa mchele na pia mifugo, na pia amenuia kuongeza pikipiki nyingine badala ile moja ambayo anatumia. Kampuni ya Superbet 254 ama 247 kumradhi, ilianzishwa mwezi Februari mwaka huu na kufikia sasa imewatuza mamia ya washindi kupitia mchezo wake ikiwemo ubashiri wa jackpot bila malipo.
Nasikia vizuri, nitahisi vizuri, nitasaidia wale ambao wako ni hata kanisa nitasaidia na pesa kidogo kanisa yangu. Sasa nimefurahi.
It's indeed an excitement to see that we've had our first major winner. We've had several wins, a lot of them actually. As we had mentioned earlier, we even have a free jackpot. And in the recent past, we've awarded like 8 people with a free jackpot. But this being a major jackpot, it's indeed exciting to see that at least there's one winner. And we're hoping to get more winners as we move. Our jackpot is very, very, very easy. It's only 11 games. So it's easy to win. And of course, we are hoping that people are going to get excited about it and to continue betting on our jackpot. As you have seen, the winner is, well, he's a bit elderly. So having him win such a jackpot is a big thing for us.
Hongera kwa Joseph kutoka kaunti ya Kisumu. Na gumzo ambalo limekuwa, mtazamaji, katika nchi nzima ya Kenya, hasa katika wanaopenda kandanda na wanaopenda spoti, ni kuhusiana na iwapo Kenya ina uwezo. Kenya je, imejiandaa ipasavyo ili kuweza kuandaa dimba la Chan mwaka 2018? Kumesalia na takriban miezi mitatu hivi ili tujue mbivu na mbichi kama Kenya je ina uwezo, imeweka miundo msingi inayohitajika, mikakati inayofaa, na je tuko sawa kuandaa dimba la Chan? Hii leo basi mwanahabari mwenza Lin Wachira amepata fursa ya kumhoji ama kuzungumza naye mwenyekiti wa shirikisho la kandanda nchini Bwana Nick Mwendwa, na hivi sasa naungana naye mwenzangu Lin Wachira moja kwa moja akiwa studio zetu kule katika jiji la Nairobi, atueleze je amezungumza yapi Mwendwa? Je, kuna hakikisho kutoka kwa Mwendwa kuwa huenda tukaandaa Chan mwaka 2018, Lin?
Bila shaka ni kweli kwamba nimeweza kurejea sasa hivi kutoka kumhoji mwenyekiti wa shirikisho la mchezo wa soka hapa nchini Nick Mwendwa. Habari hiyo bila shaka tutakuwa tukipeperusha katika muda wa saa 1 na saa 3. Lakini kwa kifupi, Abula hajaweza kuhakikisha kwamba Kenya itaweza kuwa mwenyeji wa dimba hili la Chan, lakini amesema kwamba jawabu sahihi litaweza kupatikana tarehe 24 mwezi huu, ambapo tuseme executive wa shirikisho la soka barani Afrika CAF wataweza kukutana na kuweza kutoa mwelekeo na kusema na kuweza pia itaweza kubainika kama Kenya itakuwa mwenyeji wa Chan mwaka ujao. Lakini alizungumza na akasema kwamba kumbuka shirikisho la soka barani CAF liliweza kufutilia mbali kukaguliwa kwa viwanja ambapo ni shughuli ambayo ilikuwa inafaa kufanyika hapo kesho, wakisema kwamba vile kisiasa taifa la Kenya lipo sasa hivi haikuwa ni rahisi ama haikuwa ni bora kuweza kutuma timu kuja kuendelea na ukaguzi huo wa viwanja, lakini akasema kwamba waliweza kukutana na naibu kinara wa CAF ambaye aliwasili hapa nchini Jumapili jioni, na wakaweza kuzungumza wakiwa pamoja na Wizara ya Michezo na kuweza kuelezea naibu mwenyekiti huyu wa CAF kwamba licha ya kuwa kisiasa Kenya huko nje inaonekana ni kama kuna tashwishi kidogo, Serikali imeweza kusema kwamba pesa hizi ama fedha hizi ambazo zitatumika kuandaa dimba hili hapa nchini, fedha hizi zimetolewa, lakini Abula, kujibu swali lako, hajahakikisha.
Na Lynn pengine kweli hajahakikisha kwa Kenya itaandaa dimba la Chan, lakini taarifa alipata fursa ya kuzungumza na Constant Omari ambaye ni naibu rais wa CAF ama shirikisho la kandanda katika bara la Afrika, na kulingana na mambo alivyozungumza, je, Constant Omari alitoka nchini Kenya ama yupo nchini Kenya, na baada ya kumaliza hayo mazungumzo, je, alimweleza nini kuwa pengine tutarajie kuwa kutakuwa na Chan ama pengine hakuwa na uhakika kuwa huenda tukaandaa Chan?
Nilimuuliza swali hilo mwenyekiti wa shirikisho la soka hapa nchini Nick Mwendwa, akasema kwamba pia yeye anasubiri kupata mwelekeo baada ya mazungumzo na Bwana Omari. Ni sasa ni Omari aende akutane na kile kikundi ambacho kiko in charge ya mashindano hayo ya Chan ambao ni pia chini ya CAF, waweze kuzungumza. Ataenda apeleke ripoti hiyo, lakini anasema kwamba waziri wa michezo Hassan Wario na pia PS Peter Kaberia walikuwa pia katika kikao hicho ambacho Nick Mwendwa alikutana na Bwana Omari, na wakaweza kumhakikishia kwamba Kenya itaweza kuwa mwenyeji wa dimba hili. Na anasema kwamba kwenye mkutano huo ama kwenye kikao hicho hawakuzungumzia viwanja haswa. Swala la viwanja kuwa tayari ama kutokuwa tayari halikuibuka, na Bwana Omari alichotaka kujua ni kuhakikishiwa kwamba dimba hili litaweza kuendelea licha ya Kenya ilivyo kisiasa, lakini hakuweza kuhakikisha kusema kutoa ripoti ya kama aliweza kukua convinced ama ni vipi, lakini kitu ambacho Nick Mwendwa amehakikisha ni kwamba ukaguzi wa viwanja utafanyika wiki ijayo. Bado hajapata tarehe haswa itakuwa ni siku gani, lakini kabla ya wiki ijayo kukamilika, ukaguzi wa viwanja bila shaka utafanyika. Kwa hivyo inamaanisha kwamba Kenya bado iko katika safari ya kuwa mwenyeji wa dimba la Chan.
Shukran sana Lynn Wachira. Na mtazamaji, ni mwanahabari mwenza Lynn Wachira kutoka katika jiji la Nairobi, muda mchache tu baada ya kuzungumza na rais wa shirikisho la kandanda nchini Bwana Nick Mwendwa kuhusiana na kama Kenya ipo katika njia ama katika hatua nzuri za kuweza kuandaa dimba la Chan mwaka 2018, na kama alivyosema tu kufupisha ni kwamba huenda tukajua mbivu na mbichi tarehe 24 mwezi Septemba, wakati ambapo jopo maalum ama wale maafisa wa CAF watakutana ili kuweza kutoa uamuzi kama Kenya imefanya mikakati ifaayo ili kuweza kukabidhiwa cheti cha kuandaa rasmi dimba la Chan mwaka 2018. Kumbuka ndilo dimba la pili lenye ukubwa baada ya Africa Cup of Nations. Bila shaka na itakuwa ni fahari kwa Kenya endapo atapata nafasi ya kuweza kuandaa dimba hilo. Tayari mikakati ya inaendelea ili kuweza kufanyia ukarabati viwanja mbalimbali ambavyo bila shaka vitatumika kuweza kuandaa dimba hilo, na ni taarifa ambayo utaipata mida ya saa 1 na pia saa 3 kwenye taarifa zetu za spoti, mtazamaji. Kwa hiyo kaa ange, utapata kauli kutoka moja kwa moja kwa rais wa shirikisho la kandanda nchini FKF Bwana Nick Mwendwa. Hivi sasa napumzika kidogo, lakini ndio mwanzo tu, mkoko na Alika Maua, tunazo taarifa nyingi katika Zilizala Viwanjani. Kwa hiyo kaa ulipo.